Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Hayo yakaenea na maambukizi hayo yakapoteza maisha ya watu, maana yake kwa kiwango kikubwa sasa hatuihudumii jamii isipokuwa tunaletea matatizo. Kwa hiyo maslahi ya kwanza ya klabu ya Young Africans ni kuhakikisha afya ya wanamichezo ambao ni sehemu kubwa ya wateja wa klabu ya Young Africans, afya zao zinaimarika. Na kuimarika kwa afya zao, moja kwanza ni kupata elimu sahihi ya kuhusu afya yao binafsi na jinsi gani maambukizi hayo yanaweza kuzuiliwa, lakini pia kama kuna njia ya kuweza kuyatibu maambukizi hayo kupitia chanjo, sisi klabu ya Young Africans tukitoa taaluma hiyo tutakuwa tunawasaidia. Kwa hiyo la kwanza ni kujenga afya za wanamichezo, hilo ni la kwanza ambacho ni kitu muhimu sana. Lakini la pili, tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu kwamba Uviko 19 ni janga la kitaifa ambalo dunia iliweza kulitambua, lakini pia rais wetu aliyepita hayati Dr. Magufuli, tatizo hili lilitokea wakati wake, lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendeleza kutengeneza njia za kuepuka maradhi au maambukizi ya ugonjwa huu, lakini pia amekuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo. Maana yake ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba afya za wananchi wake zinaimarika. Kwa hiyo Young Africans inakwenda kuongeza au kuweka jitihada katika kujenga afya za Watanzania kwa ujumla. Lakini la tatu ambalo pia ni tunaweza kusema ni financial gain kwa klabu ya Young Africans inatokana na miradi hii ya UNICEF kuwa na gharama ya 100% ambayo inabebwa na UNICEF mwenyewe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawajulisha wananchi, tunawajulisha wanachama, tunawajulisha mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini gharama zote za kutekeleza mradi huu zinasimamiwa na UNICEF. Na kuna fee ambayo pia UNICEF inailipa klabu ya Young Africans katika kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo naweza kusema tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Gharama ziko covered na UNICEF za kutekeleza mradi wote. Kuna gharama pia ambazo zinakwenda kwenye Young Africans kama sehemu ya fee ambayo nisingependa kuitaja, lakini wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wanaweza kufikiwa kwa kupata elimu na chanjo. Kwa hili la maslahi nafikiri nimeeleka kwa upana zaidi. Ndugu mwandishi ameuliza gharama ya mradi. Jinsi UNICEF wanavyofanya, cha kwanza ni kupata nafasi ya kutambulika au kuwa registered kama partners wao. Hiyo ni hatua kubwa sana, na hiyo inasababishwa na vitu vingi. Cha kwanza ni kuona partner huyo ana nguvu kiasi gani ya kutekeleza huo mradi. Young Africans ina uwezo mkubwa wa kuwafikia wananchi kuliko inawezekana klabu yoyote Tanzania. Lakini pia Young Africans imeonekana inafanya mambo ya kijamii mengi sana, na hivyo tukafit in kwenye category ya kwamba tunaweza kuwa partners katika kutekeleza miradi ya kijamii. Lakini la pili, jinsi gani UNICEF inafanya pia na partners ni kuhakikisha partners hao wanakuwa wana uwezo wa kiuongozi wa kutekeleza miradi. Kwa hiyo UNICEF walituma wataalamu wao kuja kwetu baada ya Jackson Group kupeleka wazo UNICEF kupitia klabu ya Young Africans. UNICEF wakatuma watu wao, na hawakutuma tu watu wa kawaida. Ikiwa miradi mikubwa kama hii, UNICEF wana watu ambao wanaweza kuwafanyia hizo kazi za kufanya uchambuzi au upembuzi au kuwafanyia assessment. UNICEF walituma kampuni ambayo ni moja katika kampuni kubwa duniani za kufanya hizo assessment, inaitwa PwC. Nafikiri wengi wetu tunaifahamu. PwC walitumwa kuja kwenye klabu ya Young Africans kutufanyia assessment, na assessment hiyo ina base kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza ni uwezo wa kiuongozi wa kutekeleza miradi. Kwa walikuja kuangalia structure ya Young Africans jinsi gani inafanya kazi. La pili ni uwezo wa idara ambazo zipo kwenye Young Africans. La tatu ni uwezo wa kusimamia fedha. Klabu ya Young Africans tunajivunia kuwa klabu ambayo imetengeneza audit report. Nafahamu audit report za vilabu. Vilabu vingi havijafikia level ya kufanya audit. Sisi Young Africans tumeshafanya audit report na tunadaiwa mwaka mmoja tu, msimu wa 2020 na 21, ambao ndio audit report imeanza sasa. Kwa hiyo kwa UNICEF kufanya kazi na Young Africans na wakakuta tumeshafanya audit, ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwao, kwa sababu unaweza kupata taarifa zetu zote za kifedha. Kwa hiyo waliweza pia kutufanyia uchambuzi kuona tunawezaje kusimamia uongozi na kusimamia miradi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa, UNICEF sasa wanakuja na mradi sahihi. Kwa mfano kama sasa hivi tunafanya COVID-19 awareness.
UNICEF wana utaratibu wa kufanya miradi, na kwenye specific project UNICEF wanaweza pia ku raise value ya mradi huu husika. Kwa hiyo jinsi gani gharama zitakuwa established, gharama zote zinatoka UNICEF na UNICEF wana build cost za kufanya hiyo miradi. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapa gharama ni kiasi gani, kwa sababu ina depend na mradi husika ambao unaenda kufanya. Kwa hiyo tuna sign leo, lakini tutaanza kutekeleza miradi kwa guidance ya UNICEF, na wakati huo miradi hiyo itakuwa na gharama zake individual. Kwa hiyo mradi wa awareness ya Ebola utakuwa na gharama zake na jinsi gani unavyotakiwa kufanywa, na mradi wa COVID-19 utakuwa na gharama zake na pia guidance ya jinsi gani tutatakiwa tuitekeleze. Nafikiri nimejibu swali la gharama. Swali la mwandishi linahusiana na miundombinu. Moja katika miradi, katika ajenda zangu zilikuwa ni miundombinu. Je, signing kama hizi ambazo tunazifanya zinawezaje kuisaidia ajenda ya miundombinu? Niseme tu katika miundombinu, cha kwanza ambacho ni cha msingi ni fedha. Jinsi gani unaweza kufanya miradi mikubwa ya miundombinu, unahitaji kuwa na fedha. Lakini je, fedha hizo unazipata wapi? Tumeona viingilio vyetu ni vya kawaida, haviwezi kujenga viwanja. Tumeona sponsors wameshaanza kuja. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaweza kutufungulia milango ya kupata nguvu ya kifedha kujenga viwanja ni kuvutia sponsors wengi zaidi, lakini pia kuvutia wawekezaji. Na niseme kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Leo kusaini mkataba na UNICEF kunatupa sisi Young Africans credit kubwa sana ya kwamba kama tunaweza kupartner na Umoja wa Mataifa, maana yake hakuna mtu ambaye tunaweza kuwa tuko chini ya specifications zake au requirements zake. Wote mnafahamu United Nations hawezi kufanya kazi na watu walaghai, hawezi kufanya kazi na watu wezi, hawezi kufanya kazi na uongozi ambao hauko imara, hawezi kufanya kazi na watu wababaishaji. Uwezo wa kuchambua wa UNICEF kufanya kazi na watu sahihi ni mkubwa mno, na hawezi kuingia katika mikono ambayo sio salama. Kwa muktadha huo, leo Young Africans kusign agreement na UNICEF unakwenda kufungua, kuiongezea level club ya Young Africans ya partnership. Unakwenda kuiongezea uaminifu club ya Young Africans na investors yote ambaye anataka kuja kufanya kazi na sisi. Na mwisho wa siku, yoyote ambaye tutamapproach kupitia Jackson Group, tutakuwa tuna uwezo wa kumfikia kwa ukaribu zaidi, na most of the specification ambazo huyo mtu atakuwa nazo obvious zitakuwa zinapitwa na specification ambazo UNICEF na Umoja wa Mataifa kwenye kufanya nao kazi. Kwa hiyo inshallah kupitia hapa mikataba kama hii tutakwenda kupata investors wakubwa zaidi ambao wanaweza kuja kufanya kazi na sisi na mwisho wa siku kutekeleza mradi wa miundombinu. Maswali mawili naomba nimwachie Kevin, la je, UNICEF na watoto na Young Africans na ushirikiano kati ya UNICEF na mradi huu na vilabu vingine na watu wengine. Karibu.
Akili, afya bora na kadhalika. So hii sio swala la kushangaa kwa nini ni UNICEF, lakini ukiangalia Tanzania na nchi hizo nyingine 190, UNICEF ndio wamekuwa wako mbele zaidi katika kuendesha shughuli za kuhakikisha kwamba duniani kote tunaweza tukajilinda na hili janga la Uviko 19. Kwa hiyo ukiangalia katika historia ya UNICEF, hata ukienda kwenye peji zao za jamii za social media, utaona kabisa kwamba afya ya mtoto pamoja na vijana imekuwa ni sababu kubwa, na ile effort ya kuhakikisha kwamba watu wote wanachanjwa ili tuweze tukajilinda na hili janga la COVID-19 imekuwa ni swala ambalo liko kipaumbele sana kwao. Hivi karibuni kama tulivyofahamu, kuna Ebola imetokea nchi ya jirani. Hiyo vile vile wamelibeba kuhakikisha kwamba tunajilinda na hii swala lisije likawa limegeuka ikatokea mlipuko ambao ukapata madhara makubwa zaidi kwa taifa la Tanzania na eneo zima la Afrika hii ya kwetu hapa ya Mashariki. Upande wa Yanga kufanya kazi na UNICEF, Yanga ni timu ambayo inajihusisha zaidi na jamii kuliko timu nyingine yoyote, na UNICEF hawabagui kama wewe ni mshabiki wa timu yoyote vile, na hata Yanga ikifanya huduma za kijamii haiulizi wewe unashabikia timu gani. Hili sio swala la ushabiki, ni swala la kijamii, ni swala la kitaifa, na hivyo shughuli zote ambazo tutakuwa tunafanya kupitia UNICEF kwa kushirikiana nao kama Yanga ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu ya kujua jinsi ya kujilinda, wananchi wote wanapata elimu kujua ni namna gani wanaweza wakajikinga, na wale ambao wanakuwa wanajiuliza nifanyeje, au wanaogopa kupata chanjo au hajui taarifa za kuhusu Ebola na magonjwa mengine ambayo tutadili nayo huko mbele, sisi tutakuwa tunatumia nguvu zetu zote kuwafikia jamii.